Siku ya Jumamosi Novemba 16 mwaka 2024, maeneo ya Kariakoo jijini Dar es Salaam majira ya saa 3 asubuhi iliripotiwa taarifa ya kuporomoka kwa jengo la kibiashara, jengo la ghorofa ambalo limesababisha vifo vya watu watano na watu zaidi ya 70 wakiokolewa katika ghorofa hilo mara baada ya kufunikwa na vifusi. Sasa hapa na kufahamisha kuhusiana na ripoti iliyotokana na tume iliyoundwa na aliyekuwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Edward Lowassa. Aliunda tume wakati akiwa waziri mkuu, na tume hiyo ilibaini kuwa kati ya magorofa 505 yaliyojengwa jijini Dar es Salaam, magorofa 147 yalijengwa chini ya kiwango, yani hayakuwa na nyaraka za ujenzi. Lakini kabla sijakufahamisha kuhusiana na hilo la hayati Edward Lowassa, ni kufahamisha kuhusiana na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila. Yeye amekanusha taarifa ya uwepo wa idadi ya vifo vya watu watano iliyotolewa na kamanda wa mkoa wa Kizimamoto Kinondoni, ambapo amesema madaktari wamethibitisha taarifa ya vifo 4 pekee hadi majira ya jana saa 4 usiku waliofariki kutokana na kuporomoka kwa ghorofa hilo, na si watu watano kama ambavyo iliripotiwa na kamanda wa mkoa wa Kizimamoto Kinondoni. Na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila alielezea zaidi na kusema zaidi ya watu 70 wameokolewa katika ghorofa hilo na wamepatiwa matibabu katika hospitali ya taifa ya Muhimbili, Amana na Mnazi Mmoja, hospitali ambazo zipo jijini Dar es Salaam. Lakini hapa mimi niko kukufahamisha kuhusiana na ripoti ambayo ilitokana na tume iliyoundwa na aliyekuwa waziri mkuu na akajiuzulu baadaye Edward Lowassa. Ripoti hiyo ilitokana na tume hiyo ambayo iliundwa, na ripoti hiyo ilieleza kuwa zaidi ya ghorofa 100 jijini Dar es Salaam zilibainika kujengwa kinyume na taratibu za ujenzi. Kwa mujibu wa ripoti iliyotokana na tume iliyoundwa na aliyekuwa waziri mkuu na kujiuzulu Edward Lowassa, kati ya ghorofa 505 ambazo zilikaguliwa, 147 zilikuwa hazina nyaraka za ujenzi. Lowassa aliunda tume hiyo baada ya jengo la hoteli ya Chang'ombe Village Inn iliyokuwepo Keko kuanguka mwaka 2006 na kuua mtu mmoja na kujeruhi wengine kadhaa. Madai ya awali ni kwamba kulikuwa na ukiukwaji katika ujenzi wake, jambo ambalo lilimsukuma Edward Lowassa kuunda tume haraka sana ya kukagua ghorofa zote Dar es Salaam. Waziri Mkuu baada ya Edward Lowassa, Mizengo Pinda, aliliambia bunge kuwa tume hiyo ya Lowassa ilibaini kuwa ukaguzi huo pia ulibaini ghorofa 81 zilikiuka masharti ya ujenzi, huku ghorofa zingine 22 wahusika wenye nazo hawakupatikana na zilijengwa bila kuzingatia taratibu na sheria za ujenzi. Nikimnukuu Mizengo Pinda akieleza bungeni, alisema kuwa can you imagine, mtu anapandisha ghorofa lake hapo bila kufuata taratibu za mamlaka husika. Hii ni hatari kubwa sana. Mwisho wa kumnukuu Mizengo Pinda wakati akitoa majumuisho ya hotuba ya matumizi ya ofisi yake bungeni kwa mwaka 2008-2009. Pinda alisema kuwa ghorofa nyingi zinazojengwa Dar es Salaam zimejengwa holela bila kufuata taratibu za ujenzi. Lowassa aliunda tume na kuagiza majengo yote yasiyofuata taratibu na yale yote yaliyoko katika hatari ya kuporomoka kutokana na ujenzi wa hovyo basi yabomolewe yote.